Mpendwa mtazamaji wa Baraka Television, kipindi hiki cha Kiongozi Kalenda, leo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2026, nakuletea tena kipindi hiki kizuri kabisa ili kiweze kutufaa ama kiweze kuwafaa sisi sote, kiweze kutufaa sisi sote. Naposema sisi sote, maana yake ni kwamba neno la Mungu linasema ni upanga unaokata kote kote. Yule anayelisema ama anayelihubiri na wale wanaohubiriwa, laweza kukata kwa wanaohubiriwa na laweza kumkata anayehubiri. Kwa hiyo mhubiri, na maandiko matakatifu saa nyingine yanasema hivi, mtu anapofua nguo hata mikono yake inatakata. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Kwa hiyo leo katika kipindi hiki cha Kiongozi Kalenda tumepewa na Mungu masomo mawili, moja kutoka kitabu kile cha Isaya sura ile ya 64 mstari wa 8, lakini la pili kutoka kitabu cha Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 9 na mstari wa 20. Nianze kusoma kitabu cha Isaya sura ya 64 mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Na somo la pili kutoka Kiongozi Kalenda la siku hii ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2026 inatoka kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 9 mstari wa 20 ambalo linasema hivi: la sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Narudia hapa, la sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu. Mungu mtakatifu na Baba yetu, kila wakati unatufundisha maandiko matakatifu. E Mungu, ni neno lako kamili, ni ujumbe utokao kwako e Mungu, ambao unatupa maarifa, ambao unatuelekeza, ambao unatuonya, ambao unatukaripia Mungu wetu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kupitia ujumbe huu wa neno lako katika kitabu cha Isaya na katika kitabu cha Warumi, naomba Mungu uweze kutukaripia, ikibidi kutukaripia. Roho Mtakatifu uweze kutufundisha, ikiwezekana kutufundisha, lakini Mungu uweze kutupa maarifa yatokayo kwenye maandiko haya, kama Mungu ikibidi kupata maarifa. Kila mtu, kila msikilizaji wa kipindi hiki cha Kiongozi Kalenda angetamani kupata kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Roho Mtakatifu, zungumza na watoto wako hawa, e Mungu. Akili zangu na fahamu zangu, e Mungu, zinyamaze kimya, lakini roho yangu na nafsi yangu na kinywa changu kiweze kusema yale ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe ataweka ndani yangu, nami Mungu niyatoe kwa kadri ya mapenzi yako, nikiomba kushukuru kwa jina la Yesu, amen. Basi baada ya haya, Mungu ametupa leo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2026 kusoma kitabu cha Isaya sura ya 64 na mstari ule wa 8. Nirudie tena kusoma mstari unasema hivi: lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu, sisi tu kazi ya mikono yako, sisi tu kazi ya mikono yako. Naomba nisome na mstari wa 9. E Bwana, usione hasira nyingi, wala usiukumbuke uovu siku zote. Tazama, angalia, twakusihi, sisi sote tu watu wako. Mwanakondoo ameshinda. Baadaye kidogo utanielewa kwa nini nimesoma na mstari uliofuata. Sisi tumefinyangwa, tumeumbwa na Mungu tangu pale kale aliposema Mungu aliposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Tena jambo la kipekee kabisa kwamba Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake. Kwa sisi tuna uungu, tuna mfano wa uungu ndani yake, sio watu watu tu wa kawaida kawaida. Na hapo lazima tujiinue na lazima tujisifu. Na hapo sio kila mtu sasa, manake yule mtu ambaye anamtegemea Mungu. Nitazungumza kidogo habari ya kuzaliwa mara ya pili hapo mbele. Kwa nini nionyeshe habari za kufinyangwa Mungu kama mfinyanzi, lakini na kuzaliwa mara ya pili. Leo hii sasa, ama wakati huu kwanza tunazungumzia habari za kufinyangwa, habari za mfinyanzi. Mungu anaposema yeye ni mfinyanzi nyakati hizi ama miaka hii, kwa hakika kama alitufinyanga hapo kale, alimfinyanga babu yetu na bibi yetu Adam na Eva alimfinyanga.
Na kizazi kikaendelea kuzaliwa mpaka sasa. Sasa anasemaje tena sasa hivi Mungu atufinyange? Ukianza kuangalia, sio kwamba Mungu sasa hivi anafinyanga tena, anaendelea kufinyanga kila siku ndipo tunaongezeka. Hapana. Kuna namna ambavyo tunafinyangwa. Na kufinyangwa huku ni namna ambayo ninaweza kusema lugha nzuri, labda kufundwa, kufundwa kiroho katika Roho Mtakatifu, kufundwa katika Roho Mtakatifu. Na kuna kufundwa kwa namna nyingine, na wengine huko wanadamu wana namna zao kufunda watoto wao, sio na nini na nini, lakini kuna kufundwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huko ndiko mimi ambako mimi nakuita ni kufinyangwa. Kwa hiyo narudia tena kusema sema hivi, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, wewe umfinyanzi wetu, na sisi tu kazi ya mikono yako. Sisi tu udongo, wewe Baba, wewe ndiye mfinyanzi wetu. Isaya anarejea pale kale, lakini pamoja na kurejea pale kale anasema kwa sasa hivi ambapo tunapaswa kufinyangwa tena. Wewe ukishazaliwa unatakiwa kufundishwa. Kuna elimu ya dunia, lakini kuna elimu itokanayo na wazazi ambao unaanza kufundishwa toka hata kabla unaanza tu kusikia sikia, hata kama usikii unaambiwa acha hiki, unakula sasa, unaokota udongo unakula, mzazi anakuchapa kidogo, anakukaripia, anakufundisha hiki hakipaswi kula, tunakula, tunakunywa uji, tunakula ugali, hatuli maudongo, hatuli kitu kingine chochote. Mwana kondoo ameshinda. Nataka kukuambia hicho. Pale tunapofundishwa ni kama kufinyangwa, unafinyangwa, unafinyangwa, unafinyangwa. Sasa nataka kukuambia kufinyangwa sasa kuna kufinyangwa kwa wazazi ama walezi wako, lakini kuna kufinyangwa kwa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anatufinyanga kila kuitwapo leo. Na huyu ndiye ambaye Isaya anamuita, huyu ndiye mfinyanzi wetu, ndiye anayetufinyanga. Mungu Baba yetu aliye mbinguni anatufinyanga kwa kutuhubiria, anatufinyanga kwa Roho Mtakatifu kutukirimia vitu ambavyo vitatuondolea kufanya mabaya. Nataka niseme tu kitu hapa kwenye eneo hili. Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu anatufundisha kuacha ubaya. Ndivyo maandiko yanavyosema, anatushauri kuacha ubaya. Kwa vyovyote vile, hata ukitenda ovu lolote lile, Roho Mtakatifu haachi kukwambia. Na hapa naamini kabisa hata wale ambao hawamwamini Mungu, kwa maana ambayo watu ambao hawasali, lakini bado kuna kitu ambacho utasikia unaenda kuiba, lakini usiende. Kwa nini usingefanya biashara? Kwa nini usingefanya kazi? Kwa nini usingefanya kibarua? Kuna kitu nafsini mwako kinakwambia. Ni roho hiyo, hata kama zinatofautiana namna ambavyo roho anakuja kasi kulingana na vile mtu ambavyo anakuwa karibu na Mungu kuliko yule ambaye hayuko karibu na Mungu. Mwingine ile kasi ya Roho Mtakatifu itakuwa ni kubwa kumwambia hapana, hapana, wewe ni mtu wa Mungu, wewe unasali, wewe unaomba, wewe ni mhubiri, wewe ni mchungaji, wewe ni mlokole, usifanye hiki. Itakuwa kubwa kuliko mtu mwingine. Lakini huko ndo kufinyangwa kwenyewe, kwamba unachofanya hiki, hata baada ya kufanya unaona kabisa kuna wakati fulani unatenda dhambi, alafu baadaye unaanza kujuta kwamba hii kwa nini nilitenda, Mungu wangu? Unajuta kwa nini? Kwa sababu yule mfinyanzi kuna kitu ambacho anakifinyanga kwenye akili na fahamu zako, kwenye roho yako, kwamba ulichokifanya sio sawa sawa. Na watu wengine wamepata neema ya kujuta na hata kutubu, kwamba Mungu natubu kwa ajili ya dhambi hii. Na Mungu akupe neema ukitenda dhambi utubu. Watu wengine wengi tunatenda dhambi tukajihesabia haki, kwamba labda mbona ilikuwa hivi. Umetukana, umesengenya, umefanya nini? Kwa sababu unajisema kwa sababu yule sio alinifanyia hiki, ndio maana nikafanya hivi. Umepigana kwa sababu yule alinianza. Ukipigwa, anasema ukipigwa shavu la kushoto mgeuzie na shavu la kulia. Ndio tunavyofinyangwa kwa namna hiyo. Huko kote ni kufinyangwa. Kumbe sasa nataka kukuambia kwa mara nyingine sasa. Nataka kuanisha kwanza nisome mstari huu uliofuata. Anasema hivi, mstari wa 9 katika kitabu hiki cha Isaya sura 64. Mstari wa 9 anasema hivi: E Bwana, usione hasira nyingi, wala usiukumbuke uovu siku zote. Tazama, angalia, twakusihi sisi sote tu watu wako. Unaona sasa, ninapokuambia, anapozungumzia mfinyanzi katika mstari wa 8, hazungumzii kufinyangwa wewe kwa namna ya mwili, anazungumzia kufinyangwa wewe kwa namna ya roho, na roho haifinyangwi hivi hivi. Ndio maana mstari huu anasema, mstari wa 9 anasema, E Bwana, usione hasira nyingi. Kwa sababu gani? Yamkini roho yangu, yamkini nafsi yangu, yamkini nimekutenda dhambi, lakini anasema e Bwana, usione hasira nyingi, wala usiukumbuke uovu siku zote. Tazama, angalia, twakusihi sisi sote tu watu wako, sisi sote tu watu wako, sisi sote ulitufinyanga wewe, ulituumba sisi kwa mfano wako Mungu wetu. Kwa hiyo usione hasira nyingi, utukumbuke. Mwanakondoo ameshinda. Hapo kwanza nilikwambia hivi, nitaoanisha kwa habari za kufinyangwa upya na kufinyangwa kama Mungu mfinyanzi wetu, na kwa habari ya kuzaliwa upya. Tunamwona Nikodemu Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 4 na wa 7. Kitabu cha Yohana sura ya 4, tusome hapo kwa haraka haraka. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3. Yohana Mtakatifu, naomba nisome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 na mstari wake wa 4 na wa 7, lakini naomba tu tuvumiliane nisome mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mwanakondoo ameshinda. Utaona hiyo mistari inatuunganisha na somo letu kutoka kitabu cha Isaya sura ya 64 mstari ule wa 8, anapozungumzia ya Mungu ambaye ni mfinyanzi wetu. Leo hii kumbe anapozungumzia, nimesema kufinyangwa kwa nyakati hizi, sisi tuliozaliwa, sisi tulio wazee, kama Nikodemu anavyosema, nitazaliwaje mara ya pili mimi niliye mzee? Kuzaliwa kwa mara ya pili ama kufinyangwa kwa mara ya pili ni pale ambapo roho zetu zinahuishwa, roho zetu zinalishwa chakula cha uzima, naam, na tunabadilika. Sio tu zinalishwa, tunaweza tukawa tunalishwa, roho zetu zinalishwa chakula cha Mungu, lakini hatubadiliki. Kwa hiyo Mungu anatufinyanga upya kwa namna hii ambayo tunaona tunatakiwa kuzaliwa kwa mara ya pili. Kumbe kuzaliwa kwa mara ya pili, kama Nikodemu alivyouliza, hata wewe ungeweza kuuliza, hata mimi ningeweza kuuliza. Ilikuwa ni msemo ambao ni mgumu, ili uzaliwe mara ya pili. Unaweza kujiuliza kibinadamu imekuwaje? Lakini katika roho ukishajua, unajua tu kwamba kumbe Mungu ama maandiko matakatifu yanazungumzia kwa habari ya roho yangu kubadilika, kuzaliwa mara ya pili. Mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mtu ambaye ameokoka. Na ukiokoka sio kwamba hautatenda dhambi, lakini unapotenda dhambi Roho Mtakatifu atakuwa karibu naye kukushauri na kukukumbusha. Kwanza kabla ya kutenda dhambi atakushauri, akikukumbusha, akikufundisha, hapana mwanangu, wewe hapana, umezaliwa mara pili, usifanye hivi. Na kama utakapofanya atakupa hali ya kujuta, atakupa hali ya kujuta kwamba hapana, nilichokifanya sio sahihi. Na hapo kinachotakiwa sasa ni toba. Ndipo sasa anayeweza kukufinyanga mara ya pili baada ya toba ni Mungu mwenyewe. Toba, unapoenda kutubu, hata kama utatubu kwa mchungaji wako, hata kama utatubu kwa kiongozi wako wa kanisa, sio labda mzee wa kanisa, hata kama utatubu sio kwa mwinjilisti wako, hata kama utatubu kwa kuhani wako, hata kama utatubu sio kwa nabii wako, lakini anayeweza kukufanya dhambi zako ziondoke sio nabii, sio mtume, sio mchungaji, sio kuhani, sio padri. Anayeweza kukufanya wewe ukazaliwa mara pili, anaweza kufanya wewe kuondolea dhambi zako baada ya kutubu ni Mungu mwenyewe. Huku makanisani ndiyo tunakuja kwa sababu tunajua ni sehemu ya utulivu ambapo Mungu aliagiza tuweze kukutanika na kufanya hivi, lakini pia madhabahuni ni mahali ambapo ama kanisani ni mahali ambapo hapana michanganyo mingi. Ndio maana kumkini unaweza ukatubu ukiwa nyumbani, ni vizuri ukatafuta mahali pako pa siri, na ni vizuri zaidi kutafuta mahali pako pa utulivu ili useme na Mungu wako. Na toba, ndugu zangu, watazamaji wa kipindi hiki, watazamaji wa Baraka Television na kipindi hiki cha Kiongozi Kalenda, ndugu yangu, toba haiko mdomoni. Ukitubu mdomoni unamfariji mchungaji wako, unamfariji kiongozi wako kwamba huyu ametubu, labda kama alikuwa ametengwa ama amejitenga mwenyewe kama tunavyosema kwenye makanisa madhehebu mengine, basi ili arudi kundini tena, arudi awe Mkristo. Wengine wanarudi tu wako kanisani kwa sababu tu wanataka waje wakifa waje wazikwe Kikristo. Wengine wanataka tu waje wapate labda kwenye chama fulani kanisani, basi aonekane naye ni Mkristo, lakini kumbe ndani yake ana dhambi, hajatubu, hajazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kule kunakohuisha kuacha kabisa matendo ya giza.
Kuacha kabisa matendo ya dhambi. Kama wewe ulikuwa ni mganga wa kienyeji, tupa kabisa na madawa yako, lete kanisani achomwe, tukuombee uzaliwe mara ya pili. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili, na huko ndiko kufinyangwa mara ya pili. Na kufinyangwa mara ya pili, mchungaji, sawa, naweza nikakuombea, naweza tukaomba tukachoma na hao madawa, lakini kama wewe bado rohoni mwako hujatubu kweli, hujafinyangwa mara ya pili, maana hujazaliwa mara ya pili. Mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo somo letu linasisitiza sana kwa habari ya kufinyangwa, na mimi nasema hivi, mfinyanzi pekee ni Mungu, na mfinyanzi nataka uunganishe mtazamaji wa Baraka Television na msikilizaji wa kipindi na mtazamaji wa kipindi hiki cha Kiongozi Kalenda. Nataka utambue tu kwamba kikubwa zaidi anapozungumzia habari ya kufinyangwa, usije ukawaza tofauti, waza kwa habari za roho yako ndio inayofinyangwa. Na ukifinyangwa, hakika wewe utaacha uchawi, utaacha ulevi, utaacha uzinzi, utaacha wizi, utaacha masengenyo, utaacha fitina, utaacha faraka, utaacha. Na ukiacha hivyo, ndio wewe hakika unakuwa umefinyangwa. Na anaweza kujua kama kweli wewe umefinyangwa ni Mungu peke yake, na wala sio mchungaji wako, sio kiongozi wako wa kanisa. Mwanakondoo ameshinda. Ulikuwa na mimi mchungaji wako kiitwa kwa jina Msubisi Gideon Syambwa wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, wilaya ya Mbalizi na ushirika ule wa Isanga tu. Amena. Tuombe. Mungu mtakatifu na Mwokozi wetu, Baba yetu uliye mbinguni, umetukumbusha, umetufundisha neno lako la uzima. Tunaona Mungu Isaya akizungumzia kwa habari za kufinyangwa. Naam, yamkini asema mfinyanzi, je, atajisifia ama kilichofinyangwa na mfinyanzi kijisifie kwamba chenyewe kinaweza kuwa bora kuliko mfinyanzi, ama kikiharibika hakiwezi kufinyangwa tena? Mungu umetufinyanga, ulituumba watoto wako. Naam, lakini kila siku unatufinyanga kwa upya. Kufinyangwa huku sio katika mwili, sio katika damu na nyama, lakini ni katika Roho Mtakatifu, ni katika roho zetu unatufinyanga upya kwa kutufundisha na kwa kutuonya madhambi yetu ndani ya roho na nafsi zetu, sio kwa namna ya mwili. Mungu wetu, Baba yetu, twaweza kutamka mwilini kwamba tumefinyangwa, kwamba tumeokoka. Twaweza kutamka mwilini mbele za watu tukaonekana tumeokoka, lakini kama hatujaziacha dhambi, kama hatujatubu kwa kweli, kama Mungu wetu haujaingia ndani yetu, kama Roho Mtakatifu haujaingia ndani yetu, manake bado hatujafinyangwa, bado hatujafinyangwa na wewe Mungu, manake hatujaokoka. Mungu msaidie mtazamaji wako huyu au abadilike, aokoke, afinyangwe na wewe Baba yetu uliye mbinguni. Asifinyangwe na mchungaji wake, hapana. Asifinyangwe na mzee wake wa kanisa, hapana. Lakini wewe Mungu wetu uliye mbinguni umfinyange. Roho Mtakatifu uzifinyange roho zetu. Baba yetu uliye mbinguni utufinyange roho zetu, ili roho zetu Mungu zipate chakula cha uzima, zipate kubarikiwa, zipate kufanikiwa katika maisha yetu. Roho zetu zikafanikiwa na miili yetu inafanikiwa. Ndio maana maandiko yako matakatifu yanasema, mwanangu, roho yako ifanikiwe, mwili wako ufanikiwe kwa kadri roho yako ifanikiwavyo. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kuamini haya yote yamekuwa ya kwetu. Amen. Mungu akubariki na Mungu akulinde na Mungu awe pamoja nawe siku zote za maisha yako. Mtumaini Mungu naye atafanya. Amen.